Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
E bwana mtazamaji wa Drama TZ, bwana kuna drama ambazo zina run katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Ni kwamba mambo yamekuwa chembo, ile mambo yamekuwa yamevurugika kweli kweli. E bwana, kuna mgogoro mzito ambao unaendelea kati ya Kings Music, Kills na Cheed, bila kumsahau Diva the Boss ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walezi wa lebo hiyo ya Kings Music. Yani ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na Alikiba na Kings Music Record, na ni mtu ambaye kiukweli tokea ile The Return of King Kiba ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwa Alikiba kwa sababu alikuwa naye bega kwa bega, lakini baada tu ya wasanii hawa wawili kujitoa Kings Music, ni kama vile design moja au nyingine mzigo, watu wanaanza kumlaumu Diva kwamba yeye ndiye aliyewashauri watu hawa watoke katika lebo ile. So kitu hicho kiukweli kimemfanya Diva awe disappointed sana, na ameelezea feelings zake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na leo tunayo hapa hiyo story, nataka nikuletee kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So ni kwamba sakata lilivyoanzia ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Cheed bwana na Killy wamejitoa pale Kings Music Record siku ya jana, ambapo Alikiba mwenyewe alikwenda Clouds na kuelezea kwamba kitu kilichotokea ni kwamba yeye Cheed na Killy walimfuata saa 7 usiku, akaja tu kumwambia na wala kupitia management wala nini, walikuja tu kumwambia kwa sababu ni watu ambao yuko nao karibu kama brother, walikuja tu moja kwa moja kumface na kumwambia kwamba wanataka wajitoe, na yeye mwenyewe hakuuliza sababu, bali tu aliwaacha wawe huru, akamwambia sawa, hamna shida, basi fresh. Baada ya hapo ni kwamba wenyewe wakaja kuposti post ambazo zinafanana ambazo zilikuwa zina explain na kutangaza kabisa kwamba wameshajitoa katika lebo hiyo ya Kings Music, wanamshukuru sana Alikiba kwa mchango wake na vitu vingine kibao kama hivyo. Wakajitoa hiyo post ilipostiwa siku ya jana saa 9 alfajiri, na then sasa siku ya leo kuanzia jana usiku kukawa kuna posti ambazo zimesambaa kwamba watu wakiwa wanazungumza kwamba bwana kujitoa kwa Cheed na Kills na Killy pale Kings Music ni kutokana na vishawishi ambavyo wamevipata kutoka kwa Diva the Boss, kwa sababu yeye wanasema kwamba yeye inasemekana kwamba yeye ndiye aliyewashauri kwamba wajitoe katika lebo ile. Sasa kitu hicho ni kwamba kinaonekana kabisa kwamba si kweli, kwa sababu Diva mwenyewe ameamua mpaka kutumia nafasi yake kuchukua muda wake na kuexplain hii situation, ambapo siku ya jana aliweka posti ambayo ilikuwa inaonyesha picha tatu. Ilikuwa inaonyesha picha ya Cheed, picha ya Killy pamoja na picha ya Harmonize. Ambapo hapo bwana Diva akaweka caption ambayo inasomeka kwamba story iliyo trend namba 1 leo, watu wanahisi kama vile wasanii hawa wanaenda Konde Gang. Maoni yako, sikiliza Clouds FM na vitu vingine kama hivyo, dropping special session na Kills na vitu vingine kibao. So hii ni kitu ambayo Diva jana alikuwa ameisema, ambayo hii post kiukweli ilipata comment ambazo zilikuwa ni nyingi sana, negative feedback, ambapo watu walikuwa wanasema kwamba wewe ndiye uliowashauri hawa watu kutoka na vitu vingine kama hivyo. Watu wamekuwa wakimshutumu sana na kumwandama Diva baada ya kupost picha kama hizo na vitu vingine kibao. So baada ya hapo bwana ni kwamba Diva alichukua baada kama ya posti chache hivi siku ya leo, Diva akaweka waraka, yani akaweka story ndefu sana ambayo ilikuwa inazungumzia issue nzima kutokea yeye awe karibu na Alikiba mpaka leo. So ni kitu ambacho kama nilivyokuambia kwamba chanzo cha watu walikuwa story ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, inasemekana kwamba eti watu wanasema kwamba Diva ndio aliwashawishi wakina Cheed pamoja na Killy kutoka katika lebo hiyo, na pia vile vile hiyo imetokana na yeye mwenyewe kutokuwepo na maelewano mazuri kati yake yeye na Alikiba, vitu ambavyo vinahusishwa na personal things kama vile mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Na pia kama unafahamu ni kwamba kulikuwa kuna rumors ambazo zinasambaa kwa muda mrefu sana kwamba Diva alikuwa anamtaka Alikiba. Hicho kitu pia Diva amekiweka wazi, ambapo ameweka posti kabisa ambayo inaonyesha conversation kati yake yeye na Ali ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba Ali ndiyo alikuwa yuko interested zaidi na Diva the Boss. So ni kwamba mambo kweli kweli yamekuwa on fire, mambo yamekuwa moto kweli kweli. So nikianza kwanza na posti ambayo ameposti Diva, ambayo ameposti picha ya Alikiba kisha akaelezea vitu ambavyo vimetokea, and then nitakuja nitakuelezea issue ambayo imetokea mpaka Diva akaamua kuexpose zile message ambazo walikuwa wakichati na Alikiba. So tukianza na issue ambayo ya Ali hapa, ambayo Diva aliposti picha ya Ali, ameandika kwamba mimi na Ali tumekuja muda mrefu sana, na hapa amezungumza kwa Kiingereza, kwa hiyo mimi nitakuwa na roll Kiswahili moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona na kwama kwama usishangae, ujue tu kwamba hapa alikuwa anaongea kwa Kiingereza, mimi nakutafsiria moja kwa moja kwa Kiswahili. So hapa ameandika kwamba mimi na Ali tumetoka mbali sana tokea return yake, tokea yeye arudi katika mziki, ni kwamba mimi nilikuwa ni marafiki wa muda mrefu sana na Ali, na pia vile vile kwa chini chini tulikuwa kama wapenzi kwa muda mrefu sana. Na pia vile vile na vigezo na evidence ambazo zinaweza zikaprove hiki kitu ambacho nakizungumzia. Ndiyo, Official Killy alikuwa ananiita mama na wengine wote since ninaona sasa stories za ajabu zinazidi. Maybe should I be open so we can end this drama. Sa labda niwe mwazi ili haya madrama drama yaishi. Hapa ndicho kitu alichokuwa anamaanisha Diva the Boss, ambayo mnayatengeneza. Everyone huko Tabata anajua kwamba mimi sijawahi hata onyesha kitu chochote, and so this is more like drama za mahusiano and someone is truly hurt. Yani anaonyesha kwamba hizi hapa hizi ni kama vile ni drama ambazo zinaendelea, ni vitu ambavyo vina run sasa hivi katika mitandao ya kijamii ambavyo vinamhusisha Diva pamoja na Alikiba. Ni drama za kimahusiano ambazo kiukweli zinamuumiza mtu mmoja. Kuna mtu anaumia kutokana na hizi drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ambazo zinazungumziwa kwamba za mahusiano kati ya Diva na Alikiba ambazo zimepelekea mpaka vitu kuvurugika, mpaka na wasanii pia kuhusishwa kwamba wamejitoa katika lebo hiyo ya Kings Music Record. So pia vile vile akaendelea kusema kwamba sababu tu woman make decision to move on si sawa at all. Yani kwamba kwa hii yote drama hizi zote zinatokana baada ya mwanamke kuamua kuendelea na maisha yake. Hiki kitu hakiko sawa kabisa. Kila mtu anafahamu kabisa mwanamke ana haki ya kuendelea na maisha yake iwapo, yani hapa anazungumzia kwamba mahusiano yakiwa yameisha, mwanamke ana haki ya kuendelea na maisha yake kama kawaida. And I'm sorry I hurt your feelings but it was it. Yani nisamehe sana kama niliumiza hisia zako, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Niliamua kujidistance kwa sababu zangu, na pia vile vile niliamua kuachana na mahusiano hayo kwa sababu zangu pia vile vile. Ndiyo maana huwa sifuti message kwa ajili ya ushahidi, kwa sababu vitu kaa hizi vikitokea. By the way, neither Killy or Cheed is joining anywhere. Hapo pia nitapaelezea. Yo, hapa ameunganisha vitu vyote hivi. Amesema kwamba amezungumzia kuhusiana na mambo ya yeye ku move on, ameamua hivyo kwa sababu zake yeye mwenyewe, na pia vile vile amegusia swala zima la Cheed na Killy kwamba wanajiunga katika lebo yoyote, kuhusiana na wao kujiunga katika lebo yoyote baada ya kutoka Kings Music. Hicho kitu sio cha kweli, wale pale wakitoka pale hawaendi katika lebo nyingine yoyote, na hilo pia ameahidi kwamba atalielezea. By the way, I end up kila kitu tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 mwenyewe, and I told Ali and I have evidence as well. Yo, hapa amezungumzia kwamba yeye alimaliza kila kitu, yani alimaliza kila kitu, yani vile vitu ambavyo alikuwa anavionyesha au ana support yake na kila kitu na mahusiano kwa ujumla, connection zote na Ali alizimaliza mnamo tarehe 16 mwezi wa pili, na ushahidi wa hayo pia anao yeye mwenyewe Diva the Boss. Pia vile vile akaendelea kusema kwamba hakuna ugomvi or anything au chochote, nilimaliza haya yote kwa amani. Anasema kwamba hapa I end it up everything peacefully, yani nilimaliza haya yote kwa amani. Just ni kwamba mimi mwenyewe nimeamua kuendelea na maisha yangu na nilikuwa nimechoshwa na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea. So sielewi kwa nini natupiwa matusi kibao. I always love and respect him and I always love him, love and respect him. Yani hapa Diva anasema kwamba hajui kwa nini baada ya yeye kumaliza, yani alivyomaliza hayo mambo yote mnamo tarehe hiyo aliyoitaja hapo juu kwamba tarehe 16 mwezi wa pili 2020, hajui ni kwa nini kwa sasa hivi watu wanamdondoshia matusi wakati yeye bado anamheshimu na anampenda. Hapa alikuwa anamzungumzia Alikiba obviously. So baada ya hapo ni kwamba kitu ambacho amesema kwamba anampenda kipaji chake na anamheshimu, but I have a life to live, si kuposti kila kitu mambo au kuwa puppet, hell no, I refuse.
So amesema kwamba yani sababu ya yeye kuacha, yani watu wanahisi kwamba vile ameacha kumsupport Alikiba kwa sababu ya alikuwa aposti. Kwa hiyo yeye amesema kwamba yeye pia ana maisha yake, anatakiwa aishi maisha yake na hawezi akawa puppet. Puppet yeye amekataa kuwa puppet, hawezi akawa anaposti vitu vinavyomhusu Ali kila siku, akiwa anamaanisha kwamba puppet, kama unafahamu puppet ni nini, ni wale midoli ambao huaga inaingizwa katika mikono hivyo afu inachezeshwa kama inaongea. So hicho ndo kitu ambacho yeye alichokuwa anamaanisha akisema puppet. Kwa hiyo yani yeye sio mdoli wa kuchezeshwa kwa ajili ya kufanya vitu. So hicho ndo kitu ambacho yeye alikuwa anakiaddress hapa Diva. So akaendelea kusema kwamba nataka amani, nataka amani na kuwa na kila kitu. Hapo ndo kitu ambacho Diva aliandika. Aliandika kwamba I want peace, that's all I have it all. So amesema kwamba yeye anachotaka ni amani tu. Kwa hiyo kwa hii hapa alikuwa na address kuhusiana na issue nzima ya yeye kutupiwa yani matusi katika mitandao ya kijamii kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. So pia vile vile akasema kwamba I respect and wish him all the best, but mimi nimeendelea na mambo yangu na wengine naomba muendelee na mambo yenu. Kila mtu ana brandi ya kuilinda. Sijalala na nafanya kila kitu kwa ajili ya kumsupport na kumlinda pia. Nachohitaji pia ni kwamba watu waheshimu jina langu. Hakuna mwanamke aliyewahi simama naye vile. Yaani anazungumzia issue nzima ya yeye kumsupport Kiba tokea alivyorudi katika ile return ya King Kiba. Pia vile vile akaendelea kusema kwamba nimegombana na watu wengi, nimetukanwa sana na pia vile vile nimedharauliwa na kudhihakiwa. Nahisi kama vile nilikuwa nahisi pia vile vile na deserve shukrani, yani nahisi kwamba ninastahili kushukuriwa sana, maana nimepambana kuliko mtu yoyote yule. Nimepitia mengi nyuma ya pazia, lakini yote hayo yalikuwa ni kwa ajili yake, na pia vile vile alikuwa ni kama mtu ambaye ni ride or die. Hapa alikuwa anaelezea kwamba amepambana sana kuhusiana na Kiba, kama alivyosema vitu ambavyo amepitia kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Kiba anakuwa pale, lakini kwa sasa hivi imetosha. Naona sasa hii hapa imezidi, na kitu ambacho kinachosikitisha zaidi ni kwamba wanaofanya haya yote na wajua na hawajui chochote kinachoendelea. Hii si sawa. Akaweka pale emoji za kulia. So hivi ni vitu ambavyo ameposti Diva ku address issue ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine imemkwaza sana. So hicho ndio kitu ambacho Diva amekiaddress kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo sasa, kama alivyosema kwamba ana evidence. Amesema kwamba ana evidence, na moja kati ya evidence ambazo amezitoa Diva ni hiyo conversation hapo ambayo alikuwa anaizungumzia, inaonyesha chatting ambayo na mtu ambaye amemsave Ali, na pia vile vile kama unavyoona makopa kopa ni kama yote yanatoka upande wa Kiba hapo kwa Ali, nadhani huyu atakuwa ni Ali Kiba obviously. So hicho ndio kitu ambacho kimepostiwa. So hiyo pia haikuachwa hivi hivi, bali ilidondoshwa na caption nyingine nzito ambayo ilikuwa ina caption inasomeka kwamba maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini, you can see now and I leave it there. Yani sasa hivi nadhani mtaona na nitaacha hapo. Nimechoshwa na matusi na maneno. Kwa hiyo kwa kweli mimi kama binadamu inachosha, na pia vile vile nasikia tena na kila kitu na nasikia tena watu wananidhihaki, na nitahakikisha kweli nasema ukweli. Na Soudy Brown, najua unachokifanya, but kumbuka ulivyokuwa jela, nilikuwa pale kwa ajili yako, nilikuwa nakuletea chakula na mpaka nilikuwa nakuletea dawa za kumeza, lakini kaa ukijua kwamba urafiki niliumaliza na ndio vitu huisha. Endeleeni na maisha kwa amani. Wewe ni binadamu wa aina gani? Siwezi kuamini unaweka kampeni kabisa kunichafua kila siku. Na pia vile vile nimechoshwa na hivi vitu, wema uponza sana, na wakati mwingine sio sawa kabisa. Kila mtu ana moyo na ana taswira ya kuilinda. Heshima ni kitu cha bure, kila mtu ana familia pia. Nitaishia hapa na natumaini ukweli kidogo. So hicho ni kitu ambacho ameandika Diva kwa Kiingereza, nimekutafsiria moja kwa moja kwa Kiswahili. So hivyo ni vitu ambavyo ameandika na amemtaja mpaka mfanyakazi mwenzie wa pale Clouds, na vitu ambavyo vinafanyika vyote ameviexpose. Hiyo imeambatanishwa na posti ambayo alikuwa ni chati ambazo alikuwa na chati na Ali. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen.
Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. That's it. Your boy is out. Usisahau kusubscribe.